Ujambo na karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Leo hii tunataka tujifunze kuhusu viwakilishi. Viwakilishi ni nini? Viwakilishi ni maneno yanayofanya kazi badala ya nomino, ndiposa tunaviita vibadala vya nomino. Kuna aina nyingi ya viwakilishi. Viwakilishi vya kwanza ni viwakilishi vya idadi. Idadi inaweza kuwa jumla au inaweza kuwa mahususi. Kwa mfano, 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea. Watatu wamefika. Watatu pale ni kiwakilishi cha idadi mahususi. Unaweza kuwa na viwakilishi ambavyo ni vya idadi jumla. Kwa mfano, wachache watarudi. Wachache inafanya kazi kama kiwakilishi kibadala kibadala cha nomino ambacho kinaonyesha idadi ambayo ni ya jumla. Viwakilishi vya pili ni viwakilishi vionyeshi, pia huitwa viwakilishi viashiria. Kwa mfano, yule, wale, hawa, wao na kadhalika. Wale wamefika, wao watakuja. Wale, wao fanya kazi ya kuwakilisha nomino kwa kuashiria. Tunaweza kuwa na viwakilishi viashiria visisitizi. Kwa mfano, katika ngeli ya pa kum tunaweza kuwa na pale pale, papa hapa, kuku huku. Hivyo ni viwakilishi viashiria visisitizi, vinasisitiza jambo. Pia tuna viwakilishi vya pekee: ote, oote, enye, enyewe, ingine, ingineo. Kwa mfano, wote watatuzwa. Inamaanisha kuwa hakuna ambaye ataweza kubakishwa au kusazwa. Wote wataweza kutuzwa. Wowote hutumika kuonyesha kuwa hakuna kuchagua. Kwa mfano, yeyote anaweza kuja katika ngeli ya awa. Kwa wingi itakuwa wowote wanaweza kuja. Unaweza kutunga sentensi zako mpenzi mwanafunzi au mwalimu ili uweze kukadiria ikiwa ni kweli. Kwa mfano, chote kimeliwa, namaanisha kuwa chakula chote labda ndicho kilikuwa kinarejelewa kimeweza kuliwa. Pia tuna aina nyingine ya viwakilishi ambavyo ni viwakilishi vya a unganifu. A unganifu huweza kuleta dhana ya kumiliki. Huweza pia kuleta dhana ya naweza pause. Pia tuna viwakilishi vya a unganifu nilivyofika kusema hapo awali, tunapata kwa vinaweza kuleta dhana ya orodha. Kwa mfano, wa kwanza amefika. Naweza kuleta pia dhana ya kumiliki. Wa mwalimu anacheza. Hivyo ambaye anacheza pale anahusishwa na mwalimu. Pia tunaweza kuwa na a unganifu ambayo inaleta dhana zingine ambazo utaweza kujifunza katika masomo yanayofuata. Pia tunaweza kuwa na viwakilishi vingine kama vile viwakilishi vya nafsi. Viwakilishi vya nafsi huwa ni vya aina mbili. Kuna viwakilishi vya nafsi huru na pia viwakilishi vya nafsi tegemezi. Nafsi huru ni kama mimi, kwa wingi sisi. Katika nafsi ya pili tunapata wewe, kwa wingi itakuwa nyinyi. Katika nafsi ya tatu tutapata kuwa kuna yeye, alafu wakiwa wengi itakuwa ni wao. Mimi ni mwalimu, kwa wingi sisi ni walimu. Mimi na sisi inafanya kazi ya kuonyesha nafsi huru. Kisha tuna nafsi viwakilishi vya nafsi tegemezi. Kwa mfano ni, tu, na kadhalika. Nimefunza, tumefunza. Ni pale ni kiwakilishi cha nafsi. Kisha tuna viwakilishi vya ngeli, pia huitwa viwakilishi ngeli. Hivi hutumiwa kutuonyesha ngeli. Unatunga sentensi kisha unapata. Kwa mfano katika ngeli ya awa tunaweza kuwa na sentensi mtoto amelia, kwa wingi watoto wamelia. A na wa ndivyo vinatupa ngeli ya awa, ngeli ambayo hujumuisha majina ambayo ni viumbe walio na uhai. Katika ngeli ya kivi, kwa mfano kiti kimevunjika, viti vimevunjika. Pale tunapata ngeli ya kivi. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na nahodha wako Bi Kerubo. Zidi kusubscribe, kushare na kulike hii video. Tuonane wakati mwingine, kwa heri.